Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kutoa hukumu ya kwanza katika historia ya dunia hii kwa kuwahukumu Adamu na Hawa na kuwapa adhabu ya kuwafukuza kutoka katika bustani ya Edeni. Ndivyo basi historia ya hukumu ambavyo ilivyoanza duniani, na leo hii Tanzania tunasherehekea miaka 100 ya Mahakama Kuu nchini Tanzania. Katika sherehe hizi, mpenzi mtazamaji, zinafanyika hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Nyerere Square.
Mimi naitwa Desteri Kamugisha, ni mkurugenzi wa management ya mashauri Mahakama ya Tanzania, lakini pia ni katibu wa kamati ya mahakama ya kanuni. Tunaadhimisha miaka 100 ya Mahakama Kuu, na katika kipindi cha miaka 100 ya Mahakama Kuu kuna maboresho mengi yamefanyika na mahakama, lakini leo nitajikita kwenye eneo tu la maboresho ya sheria. Labda mtu anaweza kaanza kujiuliza kwamba mahakama inahusikaje na maboresho ya sheria. Kimsingi kazi ya kutunga sheria na kuifanyia mabadiliko ni ya Bunge, kwa sababu tunayo mihimili mitatu ikiwemo Bunge na mahakama. Lakini sasa kazi ya Bunge ni kutunga sheria, lakini sheria hiyo inaipa Bunge mamlaka ya kuweza kukasimisha mamlaka ya kutunga sheria kwa mtu mwingine. Tunasema Waingereza wanasema una delegate yale mamlaka kwa mtu mwingine. Na ziko sheria nyingi ambazo zimetoa mamlaka ya kutunga sheria kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Nitazitaja chache. Sheria ya kwanza ni kifungu namba 4 cha sheria ya matumizi ya sheria. Wataalamu wa sheria wanapenda kuita Judicature and Application of Laws Act. Kifungu hiki kinampa Mheshimiwa Jaji Mkuu mamlaka ya kutunga sheria za mwenendo na taratibu wa Mahakama Kuu na mahakama zilizo chini yake. Tunaposema mahakama hizo chini ya Mahakama Kuu tunamaanisha mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo. Lakini pia tuna kifungu namba 12 cha sheria mamlaka za rufaa kwa maana ya Appellate Jurisdiction Act. Kile kifungu kinampa Mheshimiwa Jaji Mkuu au yeye mwenyewe au kwa kushauriana na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar kuweza kutengeneza kanuni za rufani katika mahakama ya rufani. Na labda unaweza kujiuliza kwa nini Jaji Mkuu wa Mahakama ya Zanzibar anaingia hapa? Ni kwa sababu mahakama ya rufani inayo mamlaka ya kusikiliza rufani zinazotoka katika Mahakama Kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo ndo maana ya kumuingiza Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar. Zipo sheria nyingine nyingi tu zinazompa mamlaka Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza hizo kanuni. Na kwenye sheria tunaposema mamlaka ya kutengeneza sheria au kanuni inahusisha mamlaka ya kufanya mabadiliko ya hizo sheria au kanuni. Sasa katika kutekeleza majukumu hayo, Mheshimiwa Jaji Mkuu anashauriwa kwa ukaribu sana na kamati ya kanuni ya mahakama ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenyewe ndo ameiunda, ambayo sasa mimi mwenyewe ndo katibu wa kamati hiyo. Sasa unaweza ukaona sasa ni kwa namna gani mahakama inaingia katika kutengeneza au kufanya mabadiliko ya sheria au kanuni. Kitu kingine ambacho kabla tujaenda kwenye swala la msingi ni kwamba mtu anajiuliza kwa nini tunatengeneza sheria au kwa nini tunafanya maboresho ya sheria. Jamii inabadilika kila siku. Jamii ya jana sio ya leo, lakini tunakuwa kwa maana ya teknolojia pia inakuwa, na mahakama saizi inajikita sana katika mojawapo ya maboresho ni katika utoaji wake wa kutumia TEHAMA. Na unakuta sheria zetu labda tu kwa historia kwamba tumeanza kutumia sheria za mkoloni tukianza labda miaka, kwa sababu tunaongelea miaka 100 ya mahakama, unakumbuka Mahakama Kuu ilianzishwa tarehe 22 Julai mwaka 1920, lakini ikaanza mwaka 1921. Kwa mujibu wa Tanganyika Order in Council ni kwamba mahakama ilikuwa ikitumia sheria za Uingereza ambazo zilikuwa zinatumika mpaka tarehe hiyo ya 22 Julai 1921, lakini pia na sheria za makoloni ya Uingereza, kwa mfano India. Kwa hiyo unaweza ukaona tulikotoka. Lakini sasa kwa kufikiria na baadhi ya sheria zile ambazo zilikuwa zinatumika mwaka 1920 ambazo tulichukua na India, bado zingine zipo ambazo bado zinatumika hapa. Sasa unaweza ukaona tofauti ya mabadiliko ya kiteknolojia kuanzia mwaka 1920 mpaka saizi tulipo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani kuna umuhimu mkubwa wa kufanya mabadiliko ya hizo sheria. Lakini kitu kingine, unavyozidi kutumia sheria ndivyo unavyozidi kuona mapungufu ya sheria.
Ndio maana sheria ambayo haitumiki ni sheria ambayo ni ngumu sana kuifanyia mabadiliko, kwa sababu huwezi, kama kitu haukitumii huwezi kujua mapungufu yake. Sasa kwa jinsi muda unavyozidi kwenda sheria zinatumika, tunaona sasa kuna mapungufu. Lakini cha msingi zaidi ambacho katika mpango mkakati wa mahakama ni kuboresha mazingira ya upatikanaji haki. Ili uweze kuboresha mazingira ya upatikanaji haki, lazima uendane sambamba na ubadilishaji na utungaji wa sheria, kwa sababu sheria ndio inatoa namna ya kupata haki. Sasa tunahitaji sheria ambazo zinapunguza gharama ya upatikanaji haki, lakini tunataka sheria ambazo zinapunguza muda wa mwananchi kuja mahakamani kutafuta haki. Tunahitaji sheria ambazo zinapunguza, tunasema, hatua za usikilizaji wa shauri. Kwa hiyo katika ukisoma hayo yote kwa pamoja sasa ndio unaona sasa kwa nini tunatengeneza sheria mpya na kwa nini tunafanya mabadiliko ya sheria.
Tunafahamu kwamba kuna tume kadhaa zilishawahi kuundwa na majaji wakuu waliowahi kupita. Kwa mfano, kuna tume za Jaji Nyalali, aliunda tume nyingi tu ambazo zikiainisha aina ya sheria ambazo ni mbovu au zinatakiwa kufanyiwa marekebisho. Kwa nini aainishe? Kwa nini asizifanyie marekebisho? Kwa sababu mamlaka anazo. Anayo mamlaka inayomruhusu kuzirekebisha badala ya kuziandika na
Tume zilizopita kama nilivyotangulia kwenye utangulizi uliopita kwamba kuna sheria ambazo zinarekebishwa au kutengenezwa na Bunge, kwa sababu kama nilivyosema mamlaka makubwa ya utengenezaji sheria kwa ndani ya Bunge. Lakini kuna pale ambapo mamlaka ya Bunge imekasimisha mamlaka hayo kwa vyombo husika. Kwa hiyo sheria ambazo zimeainishwa na kamati zilizopita sio zote ziko ndani ya mamlaka ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, hapana. Nyingine ziko katika mamlaka ya Bunge. Iko katika mamlaka ya Bunge.
Aha, sawa. Labda tena kidogo, tunafahamu mnayo tume inaitwa Tume ya Maboresho au Mabadiliko ya Sheria. Ipo ambayo inafanya kazi chini ya Mahakama ya Tanzania. Inaitwa Tume ya Mabadiliko ya Sheria. Ehe. Kuna utofauti gani kati ya kazi zinazofanywa na ile tume na majukumu ya Jaji Mkuu kubadilisha au kuunda kanuni na sheria?
Tume, labda tu nikosoe kidogo, tume ya kurekebisha sheria haiko chini ya Mahakama ya Tanzania. Ni tume ambayo inajitegemea, ina mwenyekiti wake na ina mtendaji wake ambaye ni katibu wa tume. Na kwa upande wa mahakama kama nilivyotembea, tunayo kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, ambayo ile kamati kazi kubwa kama nilivyotangulia kusema ni kumshauri Mheshimiwa Jaji Mkuu kuhusu mabadiliko ya sheria na kanuni, kwa sababu mwenye mamlaka ya kutengeneza sheria au kanuni ni Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenyewe. Lakini sasa kama unavyojua, Jaji Mkuu ni taasisi, ana watu wanaomsaidia. Sasa hiyo kamati ya kanuni ndio inamshauri katika mambo mbalimbali ya utengenezaji wa sheria pamoja na miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa mashauri mahakamani.
Kwa hakuna mwingiliano wa kimajukumu kati ya ile tume ya marekebisho ya sheria na hii kamati ambayo iko chini ya jaji.
Mwingiliano wa majukumu hakuna, lakini upo utendaji wa kazi wa karibu, kwa sababu kama ilivyo tume ya kurekebisha sheria, mojawapo ya majukumu yake ni kufanya tafiti mbalimbali juu ya takwa la kufanya mabadiliko ya sheria. Na kama nilivyosema, mahakama inatoa haki na mahakama ni watumiaji wakubwa wa sheria. Kwa hiyo yapo majukumu ambayo sisi wenyewe tunaitumia tume ili tusaidie pia kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali ya kurekebisha sheria. Kwa hiyo tunaweza kufanya kwamba tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana.
Sawa, tuendelee, karibu.
Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba ni ngumu kuelezea kuanzia mwaka 1920 mpaka leo ni sheria ngapi zimebadilishwa na maboresho ngapi. Kwa hiyo nitajikita tu kwa kipindi angalau cha mwaka 2016 hadi mwaka 2021 ili tuweze kuweza kuona. Sasa kwa kipindi hicho kamati ya kanuni imemshauri Jaji Mkuu na Mheshimiwa Jaji Mkuu ametengeneza kanuni mpya zipatazo 30. Kanuni hizo ni kanuni mpya na mabadiliko yake zipatazo 30 kwa mwaka 2016 hadi mwaka 2021. Na lakini pia ametengeneza kanuni mbalimbali ambazo zinaanzisha masijara ndogo za mahakama ya rufani, inaanzisha masijara kwa tunasema ya za mahakama kuu, kwa sababu mahakama kuu ni moja lakini inakuwa na masijara tofauti tofauti, tunaita masijara za wilaya. Lakini pia kuanzisha Kuanzisha mamlaka ya pamoja ya mahakama za wilaya ambazo tujapata majengo, zipata zote hizo kujumlisha zinapata 23 kwa kipindi hicho. Lakini kama nilivyosema kwamba sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, na kupitia mahusiano haya zimefanyika mapitio ya sheria, tunasema law revision, zipatazo 63. Hizi ni sheria ambazo zinatumika mara kwa mara mahakamani. Kwa hiyo tulishirikiana nao, wenyewe ndio jukumu lao la kufanya mapitio ya sheria, lakini kwa kushirikiana nao tumefanya hayo mapitio ya sheria zipatazo 63. Lakini pia kwa kipindi hicho mahakama ilianzisha mchakato na hatimaye kufikisha kwa mamlaka ya utengenezaji sheria ambao ulifanikisha kufanya marekebisho ya sheria tatu muhimu ambazo sasa haya mabadiliko yamefanywa na Bunge. Ni zile sheria kama nilivyosema kwamba ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kipindi hicho kifupi sana ni mabadiliko ya kiasi gani ya sheria ambayo yamefanyika mahakamani na mchango mkubwa. Sasa labda sitaweza kuziongelea zote hizi sheria, lakini labda tu itoshe kusema kwamba tutafute zile za msingi. Zote ni muhimu, lakini angalau mwananchi wa kawaida aweze kuona hayo mabadiliko yalikuwa yanahusu nini. Nianze tu na hivi karibuni, maendeleo ya hivi karibuni. Utakumbuka kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2020 alitoa kanuni mbili kubwa muhimu sana ambazo ni kanuni za mashauri ya uchaguzi wa kitaifa, na hii ilikuwa ni kupitia gazeti la serikali namba 782 ya mwaka 2020, lakini pia na kanuni za mashauri ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hii kupitia gazeti la serikali namba 783 la mwaka 2020. Lakini kanuni hizo pia zilitafsiriwa. Jana umesikia tunasema kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu anasema kwamba tunahitaji sasa kuwa na sheria katika lugha ya Kiswahili. Sisi tulishaanza. Kanuni hizo zote mbili zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna toleo la Kiingereza, lakini tunalo matoleo ya Kiswahili ya kanuni zote mbili. Na hii ni kupitia magazeti ya serikali namba 934 na 935 ya tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2020, ambayo haya magazeti yametafsiri hizo kanuni mbili za uchaguzi katika lugha ya Kiswahili. Labda unaweza ukajiuliza kwa nini, kwa sababu sio kwamba kanuni hizi ni za kwanza, zilikuwepo na kanuni za uchaguzi, lakini hizi sasa zilitungwa upya kwa kufuta zile kanuni za zamani. Wananchi wa kanuni wanaweza kauliza kwa nini mabadiliko, kwa nini mlifuta? Ndio tunarudi kwenye ile dhama niliyokuambia kwamba kwanza, mtakumbuka kwamba mahakamani utaratibu mojawapo ni kwamba shahidi anapokuja mahakamani anasimama mahakamani, anaapishwa, anahojiwa na upande uliomuita na kujibu maswali ya upande mwingine. Sasa kanuni hizi zimeleta mapinduzi makubwa sana katika eneo hilo kwamba zimetoa utaratibu au zimeleta utaratibu wa kusikiliza shauri kwa maelezo ya maandishi ya shahidi, naita witness statement, kwa maana badala ya ushahidi wa msingi wa kuhojiwa tunasema examination in chief, kwa sababu shahidi anapokuja anaanza kuhojiwa na yule aliyemuita. Sasa muda mwingi sana umekuwa ukitumika kwa shahidi kufanya mahojiano ya msingi. Kwa mfano mashauri ya uchaguzi unakuta shahidi mmoja anaweza akatoa ushahidi siku mbili mfululizo, kitu ambacho kinafanya mara shauri
Anaelezea siku zote za kampeni.
kuchukua muda mrefu. Sasa badala ya kufanya hivyo tukaleta haya mapinduzi. Haya yalikuwepo kwenye kanuni za uchaguzi wa kitaifa, lakini sasa yaletwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba badala sasa ya kuja yeye kutuambia kilichoendelea wiki mbili nini, tunasema sasa aandike ule ushahidi wake kwa maandishi, uletwe mahakamani, ufunguliwe siku ambapo shauri linakuja kusikilizwa, upande mwingine usome. Sasa upande mwingine ukiona kuna sababu ya msingi ya kumuhoji yule shahidi, basi utamhoji. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunafupisha ule muda ambao ungetumika kumhoji kimsingi yule shahidi au examination chief. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni badiliko kubwa na ambalo lina lengo la kufupisha muda wa kusikiliza mashauri kama ambavyo nimetangulia kusema katika sababu za nani. Lakini kingine ambacho kimefanywa au marekebisho makubwa sana mengine ambayo yamefanywa na hizi kanuni ni kuondoa takwa la kuleta maombi ya kufanya tathmini ya kiwango cha kulipwa kama dhamana ya gharama. Naita unajua ukileta shauri la uchaguzi nafikiri mtakuwa mnajua kwamba lazima ulete dhamana ya gharama mahakamani, security for cost.
Kwamba ulete ile. Sasa sheria ilikuwa inasema kwamba lazima uje mahakamani ulete maombi ili mahakama iweze kutathmini ni kiwango gani ulipe, lakini hakitazidi kile kiwango ambacho sheria imeweka. Sasa mtu mwingine katika uchaguzi wa mwaka 2015 uleta maswali mengi kwamba mimi nina uwezo wa kulipa kile kiwango ambacho sheria imesema ni milioni 5 kwa mfano kwa ubunge. Kwa nini unilazimisha sasa kuleta tena maombi ili mahakama ifanye tathmini nilipe kiasi gani, wakati mimi sina shida ya kulipa kile kiwango cha juu?
Tayari kuendana na sheria.
Na hiyo ilikuwa inaongeza muda wa kusikiliza mashauri. Sasa baada ya Mheshimiwa Jaji Mkuu akaona hapana, kama mtu yuko tayari ana uwezo wa kulipa kile kiwango na anaridhia yeye kulipa kile kiwango, hakuna haja ya kuleta tena maombi mahakamani. Kwa hiyo hilo takwa likatolewa kwa mtu ambaye ana uwezo na yuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo imepunguza pia muda wa mashauri hayo kwa mahakamani. Lakini kitu kingine muhimu sana kilicholetwa na hii kanuni ni matumizi ya teknolojia katika usikilizaji wa mashauri. Kama nilivyosema kwamba mahakama saa hizi tunatumia teknolojia katika usikilizaji wa mashauri. Lakini ili uweze kutumia teknolojia, sheria lazima pia zikuruhusu kutumia teknolojia, kwa sababu uendeshaji wa mashauri mahakamani ni lazima uendeshe kwa mujibu wa taratibu za kisheria zilizowekwa. Kwa hiyo kama sheria hazikuruhusu wewe mwenyewe kutumia teknolojia, ni kwamba huwezi kutumia teknolojia. Kwa hiyo kanuni hizi zimekuja zikaruhusu matumizi ya teknolojia kwa maana ya kufungua mashauri kwa njia ya mtandao, japo iko kanuni nyingine ambayo tutakuja kuielezea baadaye, kutoa ushahidi kwa kutumia teknolojia ya video au simu, tunaita video conference and teleconference na vitu kama hivyo. Lakini pia kuweza kupeana nyaraka, tunasema service of documents mahakamani kwa kutumia njia ya teknolojia.
Labda samani, najua ziko nyingi lakini hizi ni za muhimu sana. Yaani katika sehemu ambayo Watanzania wengi wanaguswa sasa ni sehemu hii. Akiambiwa kwamba naweza kufungua shauri hata nikiwa niko nyumbani, cha msingi tu niwe na mtandao. Ni kitu ambacho watu wanapenda sana. Au naweza nikaletewa wito na mahakama nikiwa hata nyumbani. Ni kitu ambacho watu wanakubali sana. Lakini ni aina gani ya mashauri yanatakiwa kufunguliwa huku?
Kimsingi kanuni hii inasema mashauri yote yanaweza kufunguliwa kwa njia ya mtandao. Lakini tulivyoanza, unajua mnavyoanza, tunaanza kwa kutembea. Unaweza tena sio kwa kutembea, kwa kutambaa, then unatembea, tulianza na mashauri ya madai mwanzoni, na mwanzoni tulianza na mashauri ya madai ambayo yalikuwa yanawahusisha mawakili peke yao. Tukafanya hivyo, tukaona tumefanikiwa, matokeo mazuri. Tukapanua wigo, tukaenda kwenye mashauri ya madai ambayo yanahusu hata wananchi wa kawaida. Ndio maana tulianzisha tunasema vioski. Nafikiri umesikia kama tumeanzisha vioski katika mahakama zote nchini isipokuwa mahakama za mwanzo. Kwa hiyo mwananchi anaweza kutumia njia mbili. Kama yeye mwenyewe anaweza kaingia kwenye mtandao wetu wa JSDS akajisajili, hahitaji hata kuja katika mahakama zetu, akajisajili kule na anaweza kutumia kompyuta anaweza akafungua shauri yeye mwenyewe bila kuja mahakamani, na atalipa ada au tozo za mahakama kule kule alipo kwa mtandaoni, kwa sababu akipata pata control number. Lakini kwa yule ambaye ana simu janja au hana uwezo wa kutumia, anaweza kaa naye lakini asiwe na uwezo wa kutumia, ataenda kwenye vioski vyetu. Lakini saa hizi tumepanua tena, tumeenda kwenye mashauri ya jinai pia ambayo yanaendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Na tumeanza kwa mfano mahakama ya wilaya ya Kigamboni ambayo tumeanza nayo kama mahakama isiyotumia karatasi. Tunafanya hivyo kwamba hata Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inafungua mashauri yote yao ya jinai kupitia mtandao. Kwa hiyo ndo tumeanza taratibu, lakini unaona sasa tumekimbia.
Labda samahani tena. Unajua ni kitu ambacho ni interesting sana. Je, haijawahi kutokea watu wakatafuta excuse kupitia mitandao, labda kwamba tunaona hata mabenki ukienda wakati mwingine unaambiwa mtandao uko chini, labda mtu mmempa wito wa kufika siku fulani mahakamani au vyovyote vile, lakini wito unatakiwa apewe yeye, kama labda mtu anatakiwa kujibu. Mwisho wa siku akaja akatoa kisingizio kwamba nilipokuwepo mtandao ulikuwa haupo.
Changamoto hizo zipo. Changamoto hizo zipo, na unavyosema, mnavyotembea wote, kuna watu ambao wanataka kuwarudisha nyuma. Nimepokea na kwambia bwana, mtandao ulikuwa uko down, nimeshindwa kufungua shauri yake, nilikuwa kijijini. Lakini tunasema hivi, Kwamba ufunguaji wa shauri kwa njia ya mtandao unaofanya popote, na wananchi tunapenda kuenda kwenye tarehe za deadline, wanasema you act on deadline. Sasa unapaswa kufungua shauri saa 6, wewe una saa 6 kasoro,
Unaanza saa 12 ndo unahangaika.
unahangaika. Kwa hiyo hizo changamoto tunazipata, lakini tumekuwa tukizitatua moja katika mazingira yake. Kwa hiyo kwa sababu matumizi ya teknolojia pia huwezi kusema kama hayana changamoto. Kwa hiyo zinavyojitokeza na tukipata ushahidi kweli kwamba labda mtandao ulikuwa uko chini, sheria na hiyo ya ufunguaji wa mashauri inayo nafasi ya kumpa hakimu au mheshimiwa jaji kuweza kuongeza muda.
Inampa excuse. Okay.
Kwa hiyo mambo kama hayo yapo, lakini tunayashughulikia kama
Na kama mkigundua kwamba ametafuta tu sababu si kweli, kuna adhabu ambayo mnatakiwa
hatopata. Kwa mfano kama alipaswa kufungua shauri na tukagundua kwamba hakuwa na sababu za msingi anasingizia, basi tunachukulia kama shauri lake hajalifungua, kwa maana atakuwa amepoteza haki yake.
kuitikia wito. Okay, au kama ni mtu aliitwa
Kama aliitwa tunamchukulia kama ni kama vile ambayo ni umempelekea wito wa moja kwa moja wa mkononi hakufika, kwa sababu hata kuna mtu unampelekea wito wa moja kwa moja mkononi afiki bado mahakamani.
arrogant.
Sheria imetoa nafuu au tuseme za kufanya au hatua za kufanya pale mtu ambapo anakaidi amri za mahakama. Kwa hiyo tukigundua hiyo, basi zile sheria inaendelea kuchukua mkondo wake. Mabadiliko mengine makubwa ambayo siwezi kuacha kuiongelea ni mabadiliko ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai, kwa maana ya Civil Procedure Code kupitia gazeti la serikali namba 381 ya mwaka 2019. Mheshimiwa Jaji Mkuu alifanya mabadiliko ya jedwali la kwanza. Jedwali la kwanza ni kanuni ambazo anapaswa kuzitengeneza Mheshimiwa Jaji Mkuu. Na marekebisho hayo yalihusu amri ya 4, amri ya 5, ya 7, 8, 9 na ya 17. Nini ulikuwa ni msingi wa kufanya mabadiliko hayo? Au ni mabadiliko gani ambayo yalifanyika? Kimsingi mabadiliko hayo kwanza yalipunguza hatua za usikilizwaji wa mashauri ya madai. Na tulivyofanya uchunguzi kwamba hatua nyingi za usikilizwaji zingine zilikuwa ambazo unaweza ukazisikiliza kiutawala. Kwa hiyo ziliondolewa na kupunguza zile hatua ili shauri liweze kwenda kwa haraka. Lakini pia matumizi ya tehama. Matumizi ya tehama kwa maana kwa kuruhusu kupelekaji wa nyaraka kwa njia ya mtandao na kadhalika. Lakini kingine, hiyo sheria ilitoa ukomo wa hatua tofauti tofauti za usikilizwaji. Ninaposema ukomo ni kwamba kila kitu lazima kiwe na ukomo. Kama ni hata mtu akikupa kazi anasema hii kazi ndani ya siku 2 huwa umeifanya. Kwa hiyo sasa kuna hatua mbalimbali za usikilizwaji sasa tangu kukamilika kwa majibizano, kwa tunasema pleadings kati ya wateja na mpaka shauri kuanza kusikilizwa. Pale kuna hatua za tunasema za usuluhishi na nini. Kwa hiyo sheria kabla ya mabadiliko ya mwaka 2019 ilikuwa haitoi ukomo wa baadhi ya matukio, labda kama ni usuluhishi uishe ndani ya muda gani, kikao cha kwanza kati ya mahakama na wadau tunasema first pre-trial and decision conference kifanyike ndani ya muda gani, kikao cha mwisho kifanyike ndani ya muda gani. Kwa hiyo sasa hii sheria imekuja kuweka ukomo na lengo lake ilikuwa ni kupunguza muda wa shauri kuwa mahakamani. Lakini sheria hii iliboresha utaratibu mzima wa usuluhishi. Kama unavyojua, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema katika kutekeleza majukumu yake Mahakama ya Tanzania itaongozwa na misingi kadhaa, na mojawapo ya msingi mkubwa ni kuleta undugu na kusuluhisha wadau. Yaani kwamba sisi tunasema kwamba option ya kwanza ni kuwasuluhisha. Kwa hiyo sheria hii iliboresha zile hatua zote za usuluhishi, mediation au tunasema alternative dispute settlement methods. Na moja tu ambayo nataka niseme ilikuwa ni kuwaruhusu wadau kuchagua msuluhishi wao. Kabla ya hapo shauri lilivyokuwa nakuja mahakamani, ilivyokuwa nafika hatua ya usuluhishi, hakimu mfawidhi au jaji mfawidhi ndiye alikuwa anateua kwamba nimemteua fulani aende kuwa msuluhishi.
Ndo awe msuluhishi.
Sasa hiyo ina shida kidogo, kwa sababu usuluhishi ni watu kujisikia wako huru, ambapo anaweza tunasema akacheua, kwa sababu hiyo sio taratibu za kimahakama. Sasa ukimpa mtu mdaawa nafasi ya kuteua au kuchagua yeye msuluhishi ambaye anamtaka, anakuwa na tunasema anakuwa na imani zaidi na yule msuluhishi. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kumaliza hilo shauri katika hatua ya usuluhishi inakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini pia mwanzoni ilikuwa msuluhishi lazima awe hakimu au jaji, unaona. Lakini sasa hii sheria ikasema hapana, Kuna watu wengine nje ambao wana busara sana, ambao Mheshimiwa na Jaji Mkuu ameridhika kwamba wanaweza wakatoa huduma za usuluhishi. Kwamba mnaweza mkaamua kuwateua, kwa mnaweza mkaamua kuwateua, ukasema sisi tunamteua hata mtu X. Kwa hiyo akaenda huko akawasuluhisha, akishindwa ndo anarudisha mahakamani. Sheria inasema kwamba mdai na mdaiwa watawasilisha jina la mtu ambaye wanampendekeza. Sasa sheria inasema kwamba wasipowasilisha ndani ya ule muda ambao umewekwa, mahakama itateua.
Itateua.
Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wenyewe wakubaliane kwamba sasa sisi tunafikiri fulani au taasisi fulani inaweza ikatusuluhisha.
Lazima wakubaliane awe
Sasa wakifika sehemu wakashindwa kukubaliana, sasa mahakama sasa ndio inaingilia kati, wasipokubaliana au wasipoleta.
wanamruhusu mahakama.
Lakini sasa lazima uwaeleshe wanapokuja siku yako, uwaeleze kwamba jamani, mna hiyo haki ya kuweza kuchagua msuluhishi. Kwa hiyo nendeni sasa ndani ya siku 14 mniletee jina.
Mtuletee.
Lakini mkishindwa, basi sisi mahakama tutaendelea na utaratibu wetu. Kwa hiyo hiyo ndio imefanyika hivyo.
Okay. Sawa.
Lakini pia kingine au jambo jingine ambalo lilikuwa la msingi sana katika mabadiliko hayo ni mahakama imepewa mamlaka ya kuchukua hatua dhidi ya wadahawa au upande unaokwamisha hatua za usuluhishi. Mwanzoni wanasheria wanajua kwamba kulikuwepo na debate kubwa kwamba je, mahakama inaweza katoa hatua gani? Ninavyosema kwa mfano mje kwa usuluhishi na mtu asije. Kulikuwepo na maamuzi tofauti, kulikuwepo na mitazamo tofauti. Je, mahakama inaweza ikafuta shauri au mahakama inaweza ikafanyaje msipofika katika hatua zile za usuluhishi, na maanisha za usuluhishi. Baada ya hapo sheria iko. Kwa hiyo sasa sheria sasa ikaja na mwarobaini kwa kutoa tunaziita sanctions kwa lugha nyingine ya kisheria kwamba usipofika ni nini kitafanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya yalikuwa ni mabadiliko makubwa sana katika usikilizaji mzima wa mashauri. Na pia niseme kwamba kama muda utakuwa bado unaniruhusu, kanuni nyingine ambayo na mimi nasema siwezi kusema kuacha kuisema ni kanuni namba 363 ya mwaka 2017 na marekebisho yake ya mwaka 2019. Hizi ni kanuni za madalali wa mahakama na wasambaza nyaraka za mahakama. Kanuni kama unavyojua kwamba eneo muhimu sana katika kutoaji haki, mahakama inatamka kwamba umepata tuzo, unapaswa mdeni wako akulipe milioni 10. Sasa tamko ni moja na upataji milioni 10 ni kitu kingine. Unaweza katamko tu kabaki kwenye makaratasi na usipate.
Usipate milioni.
Sasa ili hilo milioni 10 iweze kupatikana, tunahitaji utaratibu mzuri wa utimizaji au utekelezaji wa hukumu za mahakama wa mdaiwa kutimiza. Na hapo sasa hizi kanuni za madalali na wasambaza nyaraka ndio zinakuja umuhimu, kwamba mahakama sisi ndio watekelezaji wa hukumu, lakini hatufanyi sisi, kwa maana ya tunao mawakala wetu, wale madalali mawakala wa mahakama. Sasa kwa maana hiyo hao mawakala wanahitaji kuwa na sheria inayowaongoza na iwaongoze vizuri ili kuhakikisha kwamba wanatimiza yale ambayo yana. Kwa hiyo hizi kanuni zimekuja kutoa utaratibu wa maombi, sifa za madalali na wasambaza nyaraka, lakini pia imetoa ada au tozo ambazo wanapaswa kuzipata, malipo ya hao wasambaza nyaraka na namna ya kuzipata. Lakini kimsingi zaidi ambayo naweza kusema ni cha msingi zaidi kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania ni kuweka tunasema kanuni za maadili za madalali na wasambaza nyaraka.
Kwa madalali.
Hatukuwa nazo kanuni za maadili, kwa sababu unajua tunasema kazi yoyote hata ya uandishi lazima iwe na mwongozo na maadili.
Lazima iwe na miongozo.
Kwa hiyo kanuni hizi zimekuja kuleta kanuni za maadili, na unavyoweka kanuni za maadili pia kanuni zozote lazima ziwe na adhabu. Kwa hiyo imetoa taratibu za kinidhamu, lakini adhabu endapo dalali au msambazaji nyaraka wa mahakama hatatimiza yale mahitaji au matakwa ya zile kanuni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hizi kanuni ni muhimu sana.